Ghost fire, Holy Ghost fire, catch the fire, fire of the Holy Ghost, Holy Ghost.
Ndiyo Bwana, Ni wewe Mungu, hatujawahi ona kama wewe mwenye nguvu namna hii Bwana.
Asante Yesu.
Roho wako akafurike na kutawala, nguvu yako ikamiminike kwa watoto wako, neema yako ikashuke, uweza wako na nguvu yako na mamlaka yako Jehova Bwana ikaweze kuonekana na kushirika kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ukaonekane Bwana, ukaonekane Bwana, ukaonekane Bwana, kwa neema yako na kwa nguvu yako. Tunakuomba Bwana, tukapate kibali kwenye madhabahu yako, tukapate kibali kwenye kiti chako cha enzi, tukapate kibali Bwana, kwa neema yako Jehova, kibali kikaonekane, kibali kikaonekane, uweza wako na nguvu yako ukaonekane Yesu. Haya maombi ya kufungua malango ya baraka kwenye familia ni maombi ya viwango. Kwanza, ukiwa unaomba, unaombea uzao wako wote, familia yako yote, alafu baadaye Bwana anawatumia hao watoto, wanakuwa lango, wanakuwa sehemu ya baraka kwako. Sasa we kila siku unapokea tu matatizo ya watoto. Kuna wakati unasema hivi, Mungu umenipea hao watoto kwa ajili ya kuniletea matatizo? Hapana, hapa kuna mkono wa adui, hapa kuna kitu kimekaa kwenye lango la familia yangu. Hasa ninahitaji nikipindue, ninahitaji niondoe hili jambo, ninahitaji nimwondoe huyu adui aliyekaa kwenye lango la familia yangu. Kuna mtu ameolewa tu vizuri, alikuwa anapendwa vizuri, lakini baadaye, baada tu ya kuolewa anaanza kutukanwa. Baada ya kuolewa anaanza kutishiwa, kukosokoswa shoka. Baada ya kuolewa anakosokoswa sururu. Baada ya kuolewa kila siku anaambiwa nitakukatakata vipande vipande, nikukute hapo, nitakukatakata vipande vipande, na haujui kwenu. No. Kwani siku anakuambia I love you so much my sweetheart. Asa alikuwa amelewa, ya? Alikuwa amepata mshtuko na mtikisiko wa ubongo, alafu alivyokuoa tu kumbukumbu zikarudi. Ilikuwa hivyo. Haoni kama kuna adui ameingia kwenye ufahamu wa huyo mtu. Mama fulani nitengee chakula, haujui jiko mahali ilipo. Mama fulani nataka kutoka, niandalie nguo zangu. Unaanza kujisahaulisha, mimi na wewe tunashare mavazi siku hizi. Mbona mwanzoni hata viatu vilikuwa vinabrashiwa, lakini sasa hivi kiwekwa hapo vitatupwa hata huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fungua Biblia yako, chukua kitabu chako, notebook yako, kalamu yako, kufungua malango ya baraka ndani ya familia. Lango ni sehemu ya matokeo ya kutoka na kuingia. Kupitia mlango, kupitia malango, kuna vitu vinaweza ingia na kuna vingine vinaweza kutoka. Sasa leo ninahitaji tufanye maombi, vitu ambavyo adui ameviingiza kwa siri. Maana adui akitawala kwenye malango yako, hayo malango yanakuwa ya kwake. Ndio maana Bwana alimwambia Petro ya kwamba wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Unaona hiyo? Sasa adui akitawala kwenye malango yako, Hayo malango anajimilikisha, yanakuwa ya kwake, na yakiwa ya kwake sasa anaanza kuingiza vitu vya kwake, anaanza kuingiza vya kwake, anaanza kuleta magonjwa, anaanza kuleta madeni, anaanza kuleta umaskini, anaanza kuleta ufukara, anaanza kuleta kukosa amani tu. Unaona, una kila kitu lakini hauna amani. Adui amevileta. Haleluya, haleluya. Kwa sababu kwenye malango yako yeye ametawala, yeye ameketi. Sasa unafikiri atakuletea kitu kizuri? Lazima atakuletea uharibifu, lazima atakuletea mateso, lazima atakuletea magonjwa. Kuna mtu akishika tu pesa, akifika kiwango fulani, mkono wake akishika tu milioni 1, hapo ataenda kulazwa hospitalini, hapo mambo yatakuwa mazito. Lakini kuna mwingine akiweka msingi wa nyumba wataugua wote, lakini kuna hatari mpaka ya kutengana, kuna hatari ya ile ndoa kuvunjika. Mimi niliona familia fulani walibarikiwa mashambani, wakavuna magunia 50 ya mahindi. Baadaye mama akaongea na kijana wake, wakamsema yule mwali kilugha. Baadaye gari ikakuja, baadaye wakapakia yale mazao wakayauza yote. Baada ya hapo kijana akawa ameambiwa na mama yake, huyu mwanamke asikutawale. Hasa ili huyu mwanamke asikutawale, uza vyote alafu mbaki kama mlivyo. Baadaye wakaanza kupigana, ndoa ikavunjika. Mama kakimbizwa na watoto huko, kijana kabaki na mama yake. Na kama uko na mtoto wa kiume akishaoa, acha kufuatilia maisha ya mtoto. Biblia inasema ataachana na baba na mama, ataambatana na mkeo. Sasa wewe unataka ujiambatanishe huko, wewe ni nani? Ya? Unataka ujiambatanishe huko, umekuwa nani? Unaenda kinyume na neno la Mungu. Ataachana na baba na mama yake, ataambatana na mkeo, na hao watakuwa mwili mmoja, watakuwa kitu kimoja. Kama unawapenda sana, basi wapende wote wawili. Sio mtoto wangu, mtoto wangu. Kule nao kwa kisema mtoto wangu, huyo atasema binti yangu, huyo atasema kijana wangu. Wazazi mara pengine wanachochea kuharibu maisha ya watoto. Maana unaingilia kitu haikuhusu. Kwani siku walipendana wewe ulikuwepo? Walipokutana mashineni wewe ulikuwepo? Walipokutana kwenye daladala wewe ulikuwepo? Haleluya. Maana wengine hata sahi kwa kanisa wanaweza kaa kwa siti moja, alafu baadaye wakazimana kalamu ya kuandika Zaburi 18. Baadaye tu hivyo ikawa ya Mungu ni mengi. Siku hiyo wewe hata ukuhudhuria maombi. Amen. Haleluya. Ile kuingilia sana, kuwa control sana. Yaani mtoto wangu. Sasa una haleluya. Siku walipendana we haupo. Si waliletana wenyewe. Kama ni kuwapenda na kuwajali, wajali wote. Amen. Kama ni kuwaonya na kuwakasirikia, wakasirikie wote. Lakini sio kwamba unajiingiza tu humo katikati. We mtoto nisikilize, kama nilikutoa kwenye tumbo langu, ulishamtoa. Sawa, ametoka kwenye tumbo lako, sawa. Na ujue na wewe ulitoka kwenye tumbo la mwingine, si ndio? Kwani wewe ndio ulipanga huo mpango? Mpango huo si wa Mungu. Sasa anakuheshimu, anakutii. Sasa na unashauri asisikilize mke wake. Baadaye unaleta hatari kwa wajukuu. Baadaye wajukuu wanakuombea maombi ya kufa, anasema yule bibi afe, maana amekuwa mchawi wa familia.
Mimi kuna watu walinishirikisha maombi, wakasema tuombee bibi yao akufe. Ukweli kabisa, na wamekuja na sadaka. Nikasema kwa nini? Akasema huyu alikuwa na mcontrol sana baba yetu, alafu baba yetu akachukia mama. Unaona sasa mambo kama hayo. Hata kama una uchawi utaambia uko mchawi. Kwa kuna mambo mengine unatakiwa uyaangalie. Haleluya. Amen. Una mengine unatakiwa utumie hekima ya kimungu. Haleluya. Haleluya. Amen. Niendelee au nisiendelee? Niendelee. Ndivyo inavyokuwa malango yakiingiliwa na uharibifu. Kuna binti anaweza olewa kwenye familia yako, lakini kumbe amebeba baraka na muujiza wa familia yako. Kuna kijana anaweza oa kwenye familia yako, kumbe amebeba baraka na muujiza wa familia yako. Haleluya. Wewe umuulize Mungu, kwa nini huyu mtu amekuja ndani ya ukoo wangu, ndani ya familia yangu? Unaona? Kwa nini huyu mtu? Kuna sababu. Amen. Akishaingia kwenye malango ya familia yako kuna sababu. Amen. Unatakiwa uyatamkie malango kwamba vile vibaya vyote viondoke na vile vizuri vyote viingie ndani ya malango. Amen. Mtu mwenye hekima na ufahamu mzuri ni anayebariki watoto wake kila siku. Kila kukicha anawabariki, anawaombea. Kama kijana wako akioa, ukiwa unamwombea, ombea na yule aliyemuoa. Kama binti yako ameolewa, ukiwa unamwombea, ombea na yule aliyemuoa. Amen. Kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 11. Inasemaje?
Nasoma Luka mstari wa 7, mlango wa 7 mstari wa 11. Neno la Bwana linasema, baadaye kidogo alikwenda.
Baadaye kidogo alikwenda
mpaka mji mmoja uitwao Naini.
Mpaka mji mmoja uitwao Naini.
Na wanafunzi wake.
Na wanafunzi wake.
Mstari wa 12. Alipolikaribia lango.
Unaona? Katika ule mji wa Naini, Yesu alikuwa ameongozana na wanafunzi wake, lakini pia ameongozana na makutano makubwa, ni msafara mkubwa. Lakini kumbe kuna lango la huo mji. Alipokuwa anaingia kwenye lango la huo mji, kuna kitu alikutana nacho kimeketi kwenye lango la huo mji. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigia Bwana makofi. Ongeza makofi kwa Kristo. Wangapi wananielewa hata kidogo?
Amen. Lango la mji.
Lango la mji.
Hapo palikuwa na maiti.
Kumbe kwenye lango la mji palikuwa na maiti.
Anachukuliwa nje.
Anachukuliwa nje.
Ni mwana pekee wa mamaye.
Ni mwana pekee wa mamaye.
Ambaye ni mjane.
Ambaye ni mjane.
Na watu wa mji wengi.
Na watu wa mji wengi Walikuwa pamoja naye.
walikuwa pamoja naye. Mstari wa 13. Bwana alipomwona.
Bwana alipomwona Alimwonea huruma.
alimwonea huruma. Akawaambia, msilie.
Akawaambia, Msilie. Amina. Maana kwenye ile lango ameingia mtu ambaye wa kuwafuta machozi. Kwenye ile lango ameingia mtu mwenye mamlaka. Wao walikuwa na maombolezo, walikuwa na huzuni, walikuwa na msiba, maana kwenye mlango ule kulikuwa kuna maiti ya mtoto.
14. Akakaribia akaligusa jeneza.
Akakaribia akaligusa jeneza.
Wale Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Akasema, kijana nakuambia inuka.
Akasema, Kijana ninakuambia inuka.
Mstari wa 15.
Aha.
Yule maiti akainuka akaketi.
Yule maiti akainuka akaketi.
Akaanza kusema.
Akaanza kusema.
Akampa mama yake.
Akampa mama yake.
Hofu ikawashika watu.
Hofu ikawashika watu.
Wakamtukuza Mungu.
Wakamtukuza Mungu.
Wakasema, nabii mkuu ametokea.
Wakasema, Nabii mkuu ametokea
kwetu na Mungu amewaangalia watu wake.
Kwetu, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Sasa kwenye ule mji wa ya mauti imeketi mlangoni, na maiti ilikuwa mlangoni, na ndio maana huzuni ikatawala kwa wale watu wote. Na huzuni ilipotawala, baadaye akatokea mfalme wa wafalme, baadaye akaingia Yesu Kristo kwa ile lango. Alipoingia Yesu Kristo kwa ile lango, akawaonea huruma, akaiamsha ile maiti, akawa mzima yule mtoto. Huzuni ikatoweka, kilio kikatoweka, furaha ikaja, wakalitukuza jina la Bwana, wakasema Bwana ametuonekania, maana nabii mkuu amefika kwenye mji wetu. Leo ninasema ya kwamba kwenye lango lako apita Yesu Kristo, na akipita Yesu Kristo ule msiba uliokuwa nao unaondoka. Kwenye lango lako apita Kristo, na akipita Kristo ile teso uliokuwa nalo linaondoka. Kwenye lango lako apita Yesu Kristo mwenye nguvu na mwenye mamlaka, atakaokomesha ule msiba juu ya maisha yako. Inawezekana kwenye lango lako ni madeni yamekaa. Sasa mfalme wa wafalme apite, ambaye ni Yesu Kristo, atakayetoesha ile roho ya mauti iliyokaa kwenye mlango wako. Amen. Unaweza kuwa haufanikiwi, lakini kwenye malango yako ya uchumi adui ameweka kitu. Unaweza kuwa haufanikiwi, lakini kwenye malango yako ya uchumi mtu amesimama. Kuna mtu akishika tu milioni 5 anaugua. Kuna mtu hata akivuna mazao anagombana na mke wake, wanatengana. Wakianza kujenga anagombana na mke wake, anatengana. Watoto wote wanatengana. Watoto wakikaa mezani wanaanza kujadili namna gani watajenga nyumba yao, namna gani watasaidia wazazi wao. Unashangaa tu mmoja anainuka, wanabishana tu kauli, wanagombana. Unaona vile adui anafanya? Maana kwenye yale malango kuna kitu imeketi. Hao hawaruhusiwi kujenga, wamewekewa mpaka. Hao hawaruhusiwi kumiliki, wamewekewa hivi, hao hawaruhusiwi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa suluhisho ni moja tu, dawa ni moja. Mimi na uhakika na huyu Mungu tunayemtumikia. Alikonitoa ni mbali na hatua niliyofika ni mbali. Nina uhakika na yeye. Sasa na wewe mtoto wangu wa kiroho, kuwa na uhakika na yeye. Kuwa na uhakika na yeye. Wale watu wa Naini wakasema, hakika nabii mkuu ameingia kwenye mji wetu na Bwana ametuonekania. Ili somo la malango ukilielewa vizuri, na ikibidi tutalifanyia maombi ya siku 21 na utahudhuria siku zote. Lazima malango yafunguliwe. Lazima aliyeketi kwenye malango ya nyumba yako aondoke. Kwa nini watoto wako waharibikiwe? Wewe ni mcha Mungu. Kwa nini uzao wako uharibikiwe? Na kwa nini maisha yako yaharibikiwe? Kwa nini ufanye kazi usifanikiwe? Na Mungu alisema anabariki kazi. Kwa nini? Kwa nini mtu aseme yule anamkomesha alafu anakukomesha? Hivi unakubaliana tu na hilo? Eti yule anamkomesha alafu anakukomesha. Yaani kuliko kukomeshwa na adui bora kufa. Yaani bora nisionekane kwa hii ardhi kuliko kukomeshwa na adui. Adui ajivune kwa ajili ya maisha yako. Eti ameenda kwa mganga amekufunga. Hivi iwe hivyo. Kuna mtu aliambiwa ataona. Sijui aliambiwaje. Aliambiwa hiyo kazi yake sijui ni nini, ataona. Akaja kunishtakia. Nikasema mimi ndio natafutaga watu wa namna hiyo wanaopea vitisho watoto wangu wa kiroho.
Wewe amekuambia ataona, kwamba utaona. Nikwambia yeye ataona zaidi ya mara saba. Sikuona tu. Si kila mtu ana macho ya kuona. Ila itategemeana ataona nini. Mtu akikwambia utaona, si kuna hali lazima ikutokee. Nami nikasema sawa. Yeye ataona zaidi yako. Amen.
Amen.
Ninaomba nisomee.
Zaburi ya 24 mstari wa 9. Neno la Bwana linasema, inueni vichwa vyenu enyi malango.
Inueni vichwa vyenu enyi malango.
Naam viinueni enyi malango ya milele.
Naam viinueni enyi malango ya milele.
Mfalme wa utukufu apate kuingia.
Mfalme wa utukufu apate kuingia.
Ni nani huyu mfalme wa utukufu?
Ni nani huyu mfalme wa utukufu?
Bwana wa majeshi.
Ni Bwana wa majeshi.
Yeye ndiye mfalme wa utukufu.
Yeye ndiye mfalme wa utukufu. Amen. Inua malango yako mfalme wa utukufu aweze kuingia. Inua malango yako mfalme wa utukufu aweze kuingia. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Sema ni Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi.
Sasa unaona kwenye Luka 9:11 wanasema Yesu alipoingia kwenye ule mji wa Naini, kwenye lango la ule mji, akakuta maiti ambaye ni mwana pekee wa mama mjane. Alipoingia watu wana huzuni na wana kilio, akawaambia wasilie. Kwa nini aliwaambia wasilie? Yeye ana mamlaka ya kuambia wasilie, maana mfalme wa utukufu ameweza kuingia.
Amen.
Haleluya. Hiyo neema si ikawe kwenye malango yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo neema ikawe kwenye malango yako kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyekuambia atakukomesha atakoma yeye. Hakuna mtu atakaye kukomesha. Amen. Pigia Bwana makofi. Inaomba usimame.